بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. يقول رحمه الله تعالى، يقول الشيخ محمد عفيفي الباجوري رحمه الله تعالى في كتابه القيم نور اليقين في سيرة سيد المرسلين: شجاعته صلى الله عليه وآله وسلم، shujaa wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa minha, na miongoni mwa hizo tabia njema, tabia nzuri alizosifika nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ash-shaja'atu wan-najda, ni ushujaa na ujasiri au msaada pia. Najda kwa maana ya msaada pia, maana ya ujasiri, ushujaa na msaada. Fakana alayhi salatu wassalamu minhuma bilmakani alladhi la yujhal, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam kwa mambo hayo mawili ana nafasi yenye kujulikana, la yujhal, yenye kujulikana. Fakana alayhi salatu wassalam, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam minhuma, kwa hayo mambo mawili ya ushujaa na msaada, bilmakani alladhi, katika nafasi ambayo la yujhalu, hujulikani, yenye kujulikana. Qad hadara almawaqif as-sa'ba, alihudhuria katika visimamo vigumu. Wafarra alkumatu walabtal, na walikimbia mashujaa. Wafarra alkumatu, na walikimbia mashujaa. Walabtalu, na wanajeshi walio mashujaa, anhu ghaira marra, walimkimbia yeye si mara moja. Amesimama katika visimamo ambavyo watu mashujaa walimkimbia wakamwachia akabaki. Wa huwa thabitun la yabrahu, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kuthibiti, hakuacha mahali pake. Wa huwa thabitun, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kuthibiti, la yabrahu, hakuacha mahali pake. Wa muqbilun la yudbiru, na ni mwenye kwenda kuelekea mbele, mwenye kusonga mbele na harudi nyuma, yani hatoi mgongo wake. Wala yatazahzahu, wala hababaiki. Wala yatazahzahu, wala hababaiki. Wama min shuja'in illa uhsiyat lahu farra, na hakuna shujaa yoyote isipokuwa kulidhibitiwa kwake yeye kukimbia. Hakuna shujaa yoyote isipokuwa kulidhibitiwa kwake yeye kukimbia, kama alikimbia shujaa huyo. Wa hufidhat anhu jawla, na kulihifadhiwa kwake yeye woga, yani ikawa kumehifadhiwa kwamba fulani alipatwa na woga, aliogopa. Wa hufidhat anhu, na kumehifadhiwa kwake yeye huyo shujaa huyo jaula, uoga, siwahu, isipokuwa yeye tu, siwahu, asiyekuwa yeye. Wa hasbuka ma fa'alahu fi Hunain wa Uhud, na inakutosha wewe kwa yale aliyoyafanya kule katika vita vya Hunain na vita vya Uhud. Mimma dhakarnahu mustawfa, katika yale tuliyoyataja hali ya kuwa ni yenye kukamilishwa. Wa Uhud, yasema Hunain wa Uhud. Wa hasbuka ma fa'alahu fi Hunain wa Uhud, inakutosha wewe yale aliyoyafanya katika sehemu ya Hunain, katika vita vya Hunain na vita vya Uhud. Mimma dhakarnahu mustawfa, katika yale ambayo tumeyataja hali ya kuwa ni yenye kutimizwa au yenye kukamilishwa. Tumetaja habari za vita vya Uhud, vita vya Hunain na watu walipokimbia, sawa, na Uhud kadhalika. Na Allah ameyasimulia haya ndani ya Qur'an. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alithibiti, hakutetereka yeye sallallahu alaihi wasallam. وقال ابن عمر رضي الله عنهما: ما رأيت أشجع ولا أنجد ولا أجود ولا أرضى من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amesema Ibn Umar radhiyallahu anhuma, sijawahi kumuona mtu aliyeshujaa zaidi wala msaidizi zaidi wala mkarimu zaidi wala mwenye kuridhika zaidi kuliko mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Ma raaitu ashja, sijawahi kumuona mtu aliyeshujaa zaidi, wala anjada, wala mwenye usaidizi zaidi, wala ajwada, wala aliyemkarimu zaidi, Wala ardha, wala mwenye kuridhika zaidi, min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuliko mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Waqala Ali radhiyallahu anhu, inna kunna idha ishtadda albas, hakika sisi tulikuwa vikikaza vita. Inna kunna, hakika sisi tulikuwa, idha ishtadda albas, vikikaza vita, vita vikishtaddi. Wahmarrat alhadaq, na yakawa mekundu macho. Wahmarrat alhadaq, na yakawa mekundu macho, macho yakawa yameiva, yamekuwa mekundu. Ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tunaegemea kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, tukimbilia kwake sisi. Fama yakunu ahadun aqraba ila aladui minhu, hakuna yoyote aliye karibu zaidi na adui kuliko yeye. Yani yeye pamoja na hali hiyo anawasogelea zaidi maadui, haendi mbali, haogopi. Fama yakunu ahadun aqraba ila aladui minhu, hakuna yoyote aliyekuwa karibu zaidi na adui kuliko yeye. Walaqad ra'aytuni yawma Badr, kwa hakika nilijiona mimi siku ya vita vya Badri. Wa nahnu naludhu bin nabii sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa sisi tunaegemea kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa aqrabuna ila aladui, na hali ya kuwa yeye ndiye mkaribu zaidi kwetu sisi kwa adui. Wa huwa, na hali ya kuwa yeye aqrabuna, ndiye mkaribu zaidi kwetu sisi ila aladui, kwa maadui. Wa kana min ashaddi nnasi yawmaidhin ba'sa, na alikuwa ni katika mkali zaidi kuliko watu wote siku hiyo kwa mapambano. Alipambana sana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na alikuwa min ashaddi nnasi, ni mtu aliyekuwa mkubwa zaidi kuliko watu wote yaumaidhin, siku hiyo, ba'sa, ni kwa mapambano, na alikuwa ni mkubwa zaidi kuliko watu wote siku hiyo kwa mapambano. Waqala Anas radhiyallahu anhu, na amesema Anas radhiyallahu anhu, kana alayhi salatu wassalam ashja'a an-nas, alikuwa mtume alayhi salatu wassalam ndiye shujaa zaidi kwa watu wote kuliko watu wote. Wa ahsana an-nas, na alikuwa ndiye mzuri zaidi kuliko watu wote. Wa ajwada an-nas, na alikuwa ni mkarimu zaidi kuliko watu wote. Laqad fazi'a ahlu al-madinati laylatan, walifazaika watu wa Madina katika usiku mmoja. Walaqad fazi'a ahlu al-madinati laylatan, walifazaika watu wa Madina katika usiku mmoja. Fantalaqa nasun qibala as-sawt, wakenda watu upande wa sauti, ikawa watu walitoka, walishtuka watu, kwa hiyo wakatoka wakaelekea mahali ilipotoka sauti. Fatalaqahum alayhi salatu wassalamu raji'a, fatalaqahum alayhi salatu wassalamu raji'a, akakutana nao wao Mtume sallallahu alaihi wasallama hali ya kuwa ni mwenye kurudi. Yani wao waenda, Mtume ndo arudi sallallahu alaihi wasallam, kashafika kwenye ile eneo arudi sasa, wao ndio wanakwenda sasa. Qad sabaqahum ila as-sawt, amewatangulia wao kwenye sauti. Wastabaqa al-khabara ala farasin li Abi Talhata uryin, na ikatakata habari, ikawa wazi habari. Wastabra al-khabaru, itakuwa sawa sawa ndio. Wastabra al-khabaru, na ikatakata habari, ikawa wazi habari. Ala farasin li Abi Talha uryin, huwa hicho kishindo ni farasi wa Abu Talha. Ala farasin li Abi Talha, kwa kuwa hicho kishindo ni cha farasi wa Abu Talha uryin, aliye peke yake. Kwa hiyo hicho kishindo hicho, habari ile ikawa imedhihiri kwamba nini, huyo ni farasi wa Abu Talha yuko peke yake. Kwa hiyo kafanya kishindo kikubwa huko, kikawashtua watu. Sawa. Ala farasin uryin li Abi Talha, juu ya farasi aliye peke yake wa Abu Talha. Naam. Wastabra al-khabar, ikawa wazi habari, ikatakata habari. Ala farasin li Abi Talha uryin, kuwa kishindo hicho ni cha farasi wa Abu Talha aliye peke yake. Wasaifu fi unuqihi, na hali ya kuwa upanga uko katika shingo yake. Tayari alikuwa kashika upanga wake shingoni, amekwenda arudi sasa sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yaqulu lan tura'u, na hali ya kuwa yeye anasema sallallahu alaihi wasallam, hamtatishwa tena, hamtatishwa. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Wa amma al-haya wal-ighda'u, Na ama haya na kunyamazia mambo, tughdha hayaan wa tughdha min mahabatihi wala yukallamu illa hina yabtasimu. Nani huyo? Firazdaq anamsifu Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin, sio? Yughdha hayaan wa yughdha min mahabatihi wala yukallamu illa hina yabtasimu. Haya, wa amma al-haya'u wal-ighdha'u, amma haya na kunyamazia mambo, fakana alayhi salatu wassalam ashadda an-nasi hayaan, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam ni mkubwa zaidi kuliko watu wote kwa haya. Haya yake ni kubwa sana, wakiona haya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa aktharuhum 'anil awrati ighdaa, na mwingi wao wa kunyamazia aibu, aibu za watu. Alikuwa hataji aibu za watu sallallahu alaihi wasallam. Kikaanza kutaja aibu ya fulani na fulani ya fulani, kishamaliza fulani atataja aibu ya mwingine fulani fulani fulani. Hakuwa hivyo sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa tabia za baadhi ya watu wenyewe wakijisifu kwamba ni wingi wa habari, wenye nyeti nyingi, lakini hizo nyeti ni habari za watu tu, si kwamba anataja mambo ya kiilmu, fawaid, atataja hiki na kile. Atataja habari za watu, amjua sana fulani na fulani, amjua sana kwa zile aibu zake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye hafanyi hivyo. Wa aktharuhum anil awrati ighdhaa, na mwingi wao zaidi kwa kunyamazia aibu za watu. Qala Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, amesema Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, kana alayhi salatu wassalam ashadda haya'an min al-'adhra'i fi khidriha, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam ni mkubwa zaidi kwa haya kuliko mwanamwari aliyekuwa katika kipaa chake. Min al-'adhra'i, kuliko mwanamwari, fi khidriha, aliyekuwa katika stara yake, kuliko mwanamwari aliyekuwa katika kipaa chake, fi khidriha. Lakini zamani wanawali hawatoki katika majumba au katika khidr, kwenye stara, kwenye nyumba yao, hatoki kwenye nyumba, hata kwenye baraza hatoki. Na wana haya, hawatoki kwa kutumwa wala hawatoki kwa kutoka wao wakaa majumbani mwao tu. Hurun maqsuratun fil khiyam, hawatoki kwenye nyumba zao. Wa kana idha kariha shay'an arafnahu fi wajhihi, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokichukia kitu tunajua katika uso wake, tunaona ile ishara na alama ya kuchukia kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukia, amekasirika. Wa kana alayhi salatu wassalam latifa albashara, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mlaini kwa ngozi au ni mlaini wa ngozi, raqiqa dhahir, mwepesi kwa muonekano, raqiqa dhahir, mwepesi kwa muonekano, la yushafihu ahadan bima yakrahu, hazungumzi na yoyote kwa lile linalomchukiza, hamzungumzishi au hazungumzi na yoyote bima, kwa lile ambalo yakrahu, analichukia huyo mtu. Yani aweze kukusemesha, ajua kwamba jambo hili wewe la kuudhi. Kuna watu wako namna hiyo, ajua wazi kwamba jambo hili la muudhi fulani, atalizungumza ile ile makusudi ili wewe uudhike. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo, kwamba jambo wewe la kuudhi aanze kueleza vipi jambo fulani, alafu aanze kulizungumza, bwana sitaki, bado mtu alishadidia jambo hilo, atalizungumza. Kuna watu wana suul akhlaq katika mambo haya, tabia mbaya za kutaka kuwaudhi watu, kisha yule akishaudhika yeye ndio afurahi. Kuna watu kwa hivyo, anafanya jambo ili wewe ukasirike, akishakasirika yeye una raha, ndio furaha katika moyo wake. Yetu ni suul adab wa suul akhlaq, na si katika akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hamzungumzishi mtu kwa jambo linalomchukiza, Hayaan wa karaman nafsi, kwa sababu ya haya, kwa ajili ya haya na kwa heshima ya nafsi. Afanya hivyo kwa sababu ya kwa ajili ya haya, hayaan, kwa ajili ya haya, wa karaman nafsi, na kwa ajili ya heshima ya nafsi. Kwa hiyo mtu atakiwa awe namna hiyo, watu watakiwa muige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika akhlaq zake na tabia zake, hasa katika muashara na muamala na watu. Husnul muamala ni jambo zuri sana, na ni katika mambo ambayo Yatawaingiza watu kwa wingi katika aljanna kwa wenye kusifika kwa tabia hizo. Qalat Aisha radhiyallahu anha, amesema Aisha radhiyallahu anha, kana alayhi salatu wassalam idha balaghahu an ahadin ma yakrahu, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam zitakapomfikia yeye habari kutoka kwa mtu yoyote zile zinazomchukiza yeye, ma habari ambazo yakrahuhu, zinamchukiza yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, lam yaqul ma balu fulani yaqulu kadha wa kadha, hasemi ni lipi jambo la mtu fulani anasema kadha wa kadha, hamtaji yule mtu, bali yaqul, bali anasema ma balu aqwamin yasnauna au yaquluna kadha, wana nini, ni lipi jambo la watu ambao wanafanya au wanasema kadha, kama ilivyokuja kwa Abu Daud wa sahahu al-Albani min hadithi Aisha radhiyallahu anha. Yanha anhu, analikataza jambo hilo, wala yusammi fa'ila, wala hamtaji aliyelitenda. Waqalat radhiyallahu anha, na amesema tena radhiyallahu anha, lam yakun alayhi salatu wassalam fahisha, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwovu, wala mutafahisha, wala si mwenye kusababisha uovu au mwenye kusema maneno maovu pia. Mutafahisha, mwenye kusababisha uovu. Wala sakhaban bil aswaq, wala si mwenye kujipigia makelele sokoni. Kuna watu wakishakuwa na watu wengi, basi atasikia zogo, kelele, asikika yeye tu, wewe wewe kelele. Wako watu wa namna hiyo, achangamsha majlis au achangamsha watu kwa kupiga makelele. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa sakhab bil aswaq, wala yajzi bis sayyi'ati sayyi'a, wala halipizi uovu kwa uovu. Ukimtendea ubaya hakulipi kwa ubaya. Walakin yafu wa yasfahu, lakini anasamehe na anapuuza. Walakin yafu wa yasfahu, lakini anasamehe na anapuuza. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam. Adabuhu wa husnu ishratihi, adabu zake na uzuri wa kutangamana kwake na watu sallallahu alayhi wasallam. Adabuhu, adabu zake, wa husnu ishratihi sallallahu alayhi wasallam, na uzuri wa kutangamana kwake na watu. Wa amma husnu ishratihi wa adabihi, na ama uzuri wa kutangamana kwake na watu na adabu zake. Wa bastu khalqihi ma asnafi alkhalq, na kukunjuka kwa tabia zake pamoja na viumbe mbalimbali. Maa asnafi alkhalqi, pamoja na viumbe mbalimbali. Famimma intasharat bihi alakhbaru as-sahiha, ni katika yale ambayo zimetangaa kwayo habari sahihi. Famimma, ni katika yale ambayo intasharat bihi, zimetangaa kwa hayo alakhbaru as-sahiha, habari sahihi. Qala Ali radhiyallahu anhu, amesema Ali radhiyallahu anhu, kana alayhi salatu wassalam awsa'a an-nasi sadra, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam ni mkunjufu zaidi kuliko watu wote kwa kifua. Kifua chake ni kikunjufu, anaweza kutahamali mambo. Wa asdaqa an-nasi lahjatan, na mkweli zaidi kuliko watu wote kwa mazungumzo. Wa asdaqa an-nasi lahjatan, na ni mkweli zaidi kuliko watu wote kwa mazungumzo. Wa alyanahum arikatan, na mlaini wao zaidi kwa tabia. Wa alyanahum arikatan, na mlaini wao zaidi kwa tabia. Wa akramahum ishratan, na ni mkarimu wao zaidi kwa kutangamana. Akisuhubiana na watu anakuwa ni mkarimu sana. وكان عليه الصلاة والسلام، هنا يقول جزء من حديث طويل أخرجه الترمذي من حديث إبراهيم بن محمد من ولد علي رضي الله عنه، وضعفه الألباني في ضعيف سنن الترمذي. وكان عليه الصلاة والسلام يؤلفهم، na alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anawakusanya watu, yuallifuhum, anawakusanya wao, wala yunafiruhum, wala hawakimbizi. Kwa akikaa yeye kutaka kuwaunganisha watu, si mtu wa kuwatofautisha watu au kuwagawa watu. Kikaa yeye yuallifu baina qulubihim, yuallifu bainahum, yeye anawakusanya baina yao, kwa watu wanaungana. Na hivi ndivyo inavyotakiwa kwa mtu dai. Kila Kiongozi aliwalingania watu kwa Allah au mwalimu anawafundisha watu, ukikaa mahali waunganishe watu, wale watu wako ulionao waunganishe wao kitu kimoja, na usiwabague kama walivyokuwa baadhi ya watu. Unaweza kwenda kwenye kituo akakaa mahali kwenye msikiti watu 10 20, wote atawagawa, kila mmoja atashika njia yake, huyo mtumu huyu mtumu huyu, lakini ukiangalia fatani mkubwa yeye mwenyewe afitinisha watu wake. Hii ni katika masawi al-akhlaq, bali katika safasif al-umur, ni katika tabia mbaya kabisa, duni kabisa. Kwa hiyo watu watakiwa wafanye taalif baina an-nas, kuunganisha baina ya watu na sio kufitinisha, kuchonganisha baina yao na tamfiru an-nas. Kwa hiyo alifuhum, alikuwa anawakusanya watu, wala yunafiruhum, wala hawakimbizi. Wayukrimu karima kulli qaumin, wayukrimu karima kulli qaumin, na alikuwa akimtukuza mtukufu wa kila jamaa, kila watu, yule mtukufu wao yeye alikuwa akimpa nafasi yake. Wayuwallihi alaihim, na anamtawalisha juu yao. Wayuwallihi alaihim, na akimtawalisha juu yao, kwamba wewe utakuwa kiongozi wao, wewe ndio utakuwa imamu wao basi. Wayahdharu nnasa wayahtarisu minhum, alikuwa akiwatahadhari watu na akiwalinda au akijilinda na wao, akijilinda na wao. Min ghairi an yatwi ala ahadin minhum bisharri, pasi na kumdhamiria yoyote katika wao kwa shari yake. Alikuwa akichukua tahadhari kwa watu na akijikinga na wao, lakini pasi na kumdhamiria kwa yoyote kwa ubaya. Min ghairi an yatwiya ala ahadin minhum bisharri, pasi na kumdhamiria yoyote miongoni mwao kwa shari yake. Wala khuluqihi, wala kwa murua wake. Wayatafaqadu ashabahu, na anawafuatilia masahaba zake. Wayatafaqadu ashabahu, na anawafuatilia masahaba yake, fulani yuko wapi, fulani yuko wapi, vipi. Wayu'ti kulla julasaihi nasibahu, na akimpa kila anayekaa naye nasibu yake. Si kwamba akatulia hapa tukizungumza zungumza na huyu tu, na wengine wote alikuwa akiwapa nasibu hiyo. La yahsabu jalisahu anna ahadan akrama alayhi minhu, hadhani yeyote anayekaa naye, hadhani yeyote anayekaa naye kwamba kuna yoyote aliyekuwa mkarimu zaidi, mtukufu zaidi kuliko mwingine, kwamba nani mkarimu, nani mtukufu zaidi kwake fulani. La, kila mmoja mpa daraja yake na kila mmoja mweka katika manzila yake, na wala hadhani kwamba labda sasa hapa alikuwa bora zaidi ni fulani, wengine fulani, fulani. Hakuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa akijulikana Abu Bakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ali, kila mmoja na manzila yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiwa waliobakia hakuna anaweza kuangalia kwamba huyu ni bora kuliko mwingine. Waman jalasahu au qarabahu lihajatin sabarahu, na yule atakayekaa naye au atakayemkurubia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haja yoyote, Mtume sallallahu alaihi wasallam humsubiria, humvumilia, akamsikiliza, hata yakuna huwa almunsarif anhu, mpaka awe huyo mwenye haja huyo ni mwenye kuondoka yeye, mpaka aondoke mwenyewe, atamsikiliza aseme haja yake. Waman sa'alahu hajatan lam yaruddahu illa biha, na yoyote atakayemuomba kwa haja yoyote hamkatalii, hamrudishi isipokuwa kwa hiyo haja yake, kwa maana atamkidhia haja yake. Au bimaisuri min alqawli, au kwa kilicho chepesi katika kauli, atamwambia kauli nyepesi laini, mimi sina, Allah akubariki, Allah akufanyie wepesi. Sio kila siku kuombaomba tu, fatafata watu tu, unataka kufanya kazi hivyo. Amma saila fala tanhar. Naam, al-adhan. Waman sa'alahu hajatan lam yaruddahu illa biha, yoyote atakayemuomba na atakayemuomba haja yoyote hatamrudisha isipokuwa pamoja na haja hiyo, au bimaisuri min alqawl, au kwa kilicho chepesi katika kauli. Qad wasaa an-nasa bustahu wa khuluquhu, kwa hakika amewakunjulia watu busati lake na tabia zake. Fasara lahum aba, akawa kwa wao ndiye baba. Wasaru indahu fil haqqi sawaan, na wakawa kwake yeye katika haki wako sawa. Yeye alikuwa ndiye mzazi wao, baba yao, yani kwa maana ndiye mlezi wao sallallahu alaihi wasallam. Wasaru, na wao wakawa indahu, mbele zake, fil haqqi, katika haki, sawaa, wako sawa.
Hajifadhilishi yeye. Bihadha wasafahu Ibn Abi Hala, na kwa hili ndio alipomsifu yeye Ibn Abi Hala. Wa kana daima albishri, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kudumu kwa furaha. Wa kana daima albishri, alikuwa ni mwenye kudumu kwa furaha, furaha yake ni ya kudumu. Sahala alkhulqi, mwepesi wa tabia. Layyin aljanib, mlaini kwa upande, yani kwa maana upande wake uko laini. Laisa bifadhin, si mkali, wala ghalidhin, wala msusuavu. Laisa bifadhin, si mkali, wala ghalidhin, wala msusuavu, wala sakhabin, wala si mwenye kupiga makelele, wala fahashi, wala mwenye kusababisha uovu, wala ayabin, wala si mwenye kutia kasoro, yani ikawa kazi yake kutia illa tu, kutia illa watu, vitu, si hakuwa hivyo. Wala maddahin, wala si mwenye kusifia sana, kwamba atakusifu mpaka kutoka kwenye mpaka wako, la. Wala maddahin, wala si mwenye kusifu sana, kusifia sana. Yataghafalu amma la yushtaha, hupuuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, amma yataghafalu, hupuuzia amma lile ambalo la yushtaha, au kile ambacho hakitamaniwi, au lile ambalo halitamaniwi, puuza. Wala yuayasu minhu, wala hapakatishi tamaa kwake, kwamba ukikaa kwake utakata tamaa. Qala ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rahma itokayo kwa Allah. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rahma itokayo kwa Allah umekuwa laini kwao, wewe umekuwa ni mlaini kwao. Walau kunta fadha, na lau ungelikuwa ni mkali. Walau kunta fadha, na lau ungelikuwa ni mkali. Ghalidha alqalb, msusuavu wa moyo. Lamfaddu min hawlik, wangeondoka kutoka kando kando yako, wangechanguka kutoka kando kando yako, watoto wangekukimbia. Fa'fu anhum, basi wasamehe wao. Wastaghfir lahum, na waombee msamaha wao. Washawirhum fil amr, na shauriana nao wao katika mambo. Washawirhum fil amr, na shauriana nao katika mambo. Waqala ta'ala idfa billati hiya ahsan, ondosha kwa lile ambalo ni jema, ondosha kwa lile ambalo ni jema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, ghafla patakuwa baina yako wewe na baina yule ambaye kuna kati yenu uadui. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, ghafla baina yako wewe na baina yule ambaye kuna uadui. Kaannahu waliyun hamim, takuwa kana kwamba yeye ni mpenzi mwenye huruma. Kaannahu, kana kwamba yeye waliyun ni mpenzi, hamimun mwenye huruma. Ukifanya namna hiyo, hata yule mwenye uadui na wewe atabadilika, atakuwa ni rafiki wako, kipenzi chako chenye huruma, kwa sababu umelipa wema kwa uovu uliofanyiwa. Mtu alikufanyia uovu, wewe umemfanyia wema, kwa sababu katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam za ilmu ni kwamba innahu yasilu man qata'ahu wa yu'ti man haramahu wa ya'fu amman dhalamahu. Hivyo ndio alivyokuwa sallallahu alaihi wasallam. Wa yuzi bisayiati alhasana, analipa, alipiza kwa jema kwa ovu alilofanyiwa sallallahu alaihi wasallam. Wa kana alayhi salatu wassalam yujibu man da'ah, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akimuitikia wito, akiitikia wito wa yule anayemwalika au anayemuita. Wayakbalu alhadiya, na alikuwa akikubali zawadi, walau kanat quraa, japo ikiwa ni miguu ya mbele ya mbuzi au marondo. Rasulullah, na hii miguu hii, yani marondo ya kupikia supu. Mtume sallallahu alayhi alikuwa akikubali, hawezi kusema niletee marondo kale mwenyewe na wanao maini yako wapi, mbona niletee marondo? Alikuwa hasemi, anapokea tu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wayukafiu alaiha, na alikuwa akilipa juu yake, kwa maana pia alikuwa akitoa zawadi na yeye.
Wa kana yumazihu ashaba, na alikuwa anataniana au akifanyana mzaha na masahaba zake. Wa kana yumazihu ashaba, na alikuwa akitaniana au akifanya mzaha na masahaba zake, lakini alikuwa akithirishi mzaha na wala hasemi isipokuwa haki. Wayukhalituhum, na alikuwa akichanganyikana nao. Wayuhadithuhum, na alikuwa akizungumza nao. Wayulaibu sibyanahum, na akifanyiana mzaha au akicheza na watoto wao. Wayujlisuhum fi hijri, na akiwakalisha katika mapaja yake. Wayujibu da'wata alhurri walabdi, na akiitikia mwito au mwaliko wa muungwana na mtumwa. Wayujibu da'wata alhurri walabdi, na akiitikia wito au mwaliko wa muungwana na mtumwa. Walamati, na mjakazi. Walmiskini, na maskini. Wayaudu almardha fi aqsa almadina, na alikuwa akiwasalimia akiwamkia wagonjwa mwisho wa mji, huko mbali anakwenda. Wayaqbalu udhra almu'tadhir, na akikubali udhuru wa mwenye kutoa udhuru. Mtu akishatoa udhuru mkubalia, ya Rasulullah nilikuwa kadha, basi anamkubalia basi. Waqala Anas radhiyallahu anhu, na amesema Anas radhiyallahu anhu, maltaqama ahadun udhuna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakunong'ona mtu yoyote katika sikio la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maltaqama ahadun, hakunong'ona yoyote, fi udhuna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, katika sikio la Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuhadithuhu, hali ya kuwa anamzungumzisha. Fanaha ra'sahu, akakiondosha kichwa chake, ikawa ameondosha, la aondoshi, hata yakuna ar-rajulu huwa alladhi yunahi ra'sahu, mpaka awe huyo mtu ndiye atakayeondosha kichwa chake mwenyewe. Hata yakuna, mpaka awe huyo mtu, hata yakuna ar-rajul, mpaka awe mtu huyo, huwa alladhi yunahi ra'sa, ndiye atakayekiondosha kichwa chake. Wama akhadha ahadun biyadihi fayursilu yadahu, hakuwa mtu yoyote anaokamata mkono wake akauachia mkono wake, hata yursilaha al-akhar, mpaka auachie huyo mtu mwingine. Yani akimpa mkono basi auachie mpaka yule atakapomwachia. Wakana yabda'u man laqiyahu bisalam, na alikuwa akimwanza yule anayekutana naye kwa salamu. Yeye ndo alianza kutoa salamu sallallahu alaihi wasallam, hasubiri kwamba mpaka watu waanze kumsalimia yeye, bali yeye anaanza salamu, kama ilivyokuwa tabia baadhi ya watu, anakaa kimya kusikilizia utamsalimia, usipomsalimia kapita au kaniona au tumekutana hakunisalimia, je wewe? Kwa hiyo watu watakiwa wasalimiane, na ilikuwa tabia nzuri ni kuanza watu salamu kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkubwa atamsalimia mdogo, anayetembea anayepita atawasalimia waliokaa, mmoja atawasalimia wengi, sawa. Yani mmoja atalisalimia kundi la watu, aliye kwenye kipando atawasalimia wenye kutembea kwa miguu au waliokaa. Hayo ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwahi wewe, hata kama wewe umekaa ukamsalimia aliyepita, ni kheri sasa hivi, sawa. Wayabda'u ashabahu bilmusafaha, na alikuwa akiwaanza masahaba zake kwa kupeana nao mikono, yeye ndo anaanza kutoa mkono. Lam yura qattu maddan rijlaihi baina ashabi, hajawahi kuonekana kabisa ni mwenye kuinyosha miguu yake kama mnavyofanya nyinyi. Tukanyosha miguu katika hii ni suul adab katika majlis, mbele za watu kunyosha miguu ni suul adab. Sikwambii katika majalisi za ilmu. Sasa wengi wakaa hivyo, kunyosha miguu ni jambo baya, na baadhi ya mujtama ukifanya hivyo ni sawa ni kumtukana yule mtu, ni matusi, dharau kubwa. Nadhani mkumbuka ilipotokea hapa kwa Sheikh Badr, Allah mhifadhi. Ikawa kuna baadhi ya wanafunzi wakikaa kwenye darasa waliosha miguu, alifanyaje? Akasirika sana. Ni jambo ambalo yeye ikawa analikariri kila mara mpaka katika kuacha darasa kwa sababu ya jambo hilo, kwa sababu ni suul adab, katika tabia mbaya kabisa. Baadhi ya watu hata akiambiwa leo kesho utarudia tena. Unatakiwa ujifunze namna ya kukaa katika majalisi za ilmu na mbele za watu, sio mbele za watu umekaa umenyosha miguu, wawanyoshia watu miguu, yaani ni dharau. Sawa. Kwa hiyo lam yura qattu maddan rijlaihi baina ashabi, hakuwahi kuonekana kabisa ni mwenye kunyoosha miguu yake mbele ya masahaba zake au kati ya masahaba zake, hata yudhayiqa bihima ala ahad, mpaka amfanyie dhiki au amfanyie ufinyu kwa hiyo miguu yake mwingine. Yukrim man yadkhulu alayhi, anamtukuza anamkirimu anaingia kwake. Wa rubbama basata lahu thawba, na huenda akamkunjulia nguo yake.
Akaa hapa, akamkunjulia nguo yake akakaa. Wayuthiruhu bilwisadati allati tahta, na anampendelea, anamfadhilisha. Wayuthiruhu, na anampendelea, bilwisada, kwa kumpa takia au mto, allati tahtahu, ambao uko chini yake, egemea wewe. Wayazimu alayhi fil julus, na anamuhimiza juu yake. Wayazimu alayhi fil julus, na anamuhimiza kukaa, alaiha, juu ya huo usada, in aba, akiwa amekataa, kaa bwana, akimbembeleza. Wayukanni ashaba, na alikuwa akiwaita kwa kunia masahaba zake. Wayukanni ashaba, na alikuwa akiwaita kwa kunia masahaba zake, ya aba fulan, ya aba fulan. Wayad'uuhum biahabbi asma'ihim, na akiwaita wao kwa majina yanayopendeza zaidi kwa wao, takrimatan lahum, kwa ajili ya kuwakirimu wao. Wayaduuhum, na akiwaita wao, biahabbi asmaihim, kwa anayopendeza zaidi katika majina yao, lile jina ambalo yeye mwenyewe alipenda ni zuri zaidi atamuita hivyo, takrimatan lahum, kwa ajili ya kuwakirimu wao, kwa sababu kumuita mtu vizuri pia ni kumkirimu kuliko kumuita kwa jina baya ambalo mwenyewe analichukia. Wala yaqta'u ala ahadin haditha, wala hamkati yoyote mazungumzo yake, kwamba azungumze mara kiingilia kati, akisema tayari ushaingia maneno kati, mwache aseme na yeye. Wala yaqta'u ala ahadin hadithahu, wala hamkatishi yoyote mazungumzo yake, hata yatajawaza, mpaka apetuke mpaka, hata yatajawaza, mpaka apetuke mpaka. Akivuka mpaka azungumza maneno ambayo hayakubaliki, fayaqta'uhu binahyin au qiyamin, anamkata kwa kumkataza au kwa kuondoka. Azungumza maneno ambayo sio, anaweza kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, au anamkataza, hapana. Wa kana akthara an-nasi tabassuma, na alikuwa ni mwingi wa watu wote, au ni mwingi zaidi kuliko watu wote kwa kutabasamu. Alikuwa ni mwingi zaidi kuliko watu wote kwa kutabasamu sallallahu alaihi wasallam. Wa atyabahum nafsa, na ni mzuri wao au ni mzuri kuliko watu wote kwa nafsi, nafsi yake ni nzuri. Ma lam yunzal alayhi Qur'an, muda wa kuwa haikuteremshwa juu yake Qur'an. Ikiteremshwa Qur'an hakuna kutabasamu tena. Au yaidh, au muda wa kuwa hatoi mawaidha. Ma lam yaidh au yaidh, ay ma lam yaidh, muda wa kuwa hatoi mawaidha. Akitoa mawaidha anabadilika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala sautuhu washtadda ghadabuhu wahmarrat aynahu, yanakuwa mekundu macho yake, kaannahu mundhirun lijesh. Au yakhtub, au anapokuwa na khutubu. Wa amma shafaqatu warrafa, na ama upole. Shafaqa na rafa kitu kwa maana moja. Wa amma shafaqatu warrafa, na ama upole, warahma, na rahma na huruma, lijamii alkhalq, kwa viumbe wote. Faqad wasafahu Allah subhanahu wa ta'ala biha, Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu kwa hayo. Fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, azizun alayhi ma anittum, ni mazito juu yake lile ambalo, au linakuwa zito juu yake lile ambalo linawataabisha. Ma anittum, lile linalowataabisha. Azizun ay shadid wa thaqil alayhi, azizun alayhi, ni zito juu yake, ma, jambo ambalo, anittum, limewataabisha. Harisun alaikum, ni mwenye pupa juu yenu, ataka nyinyi, anapupia nyinyi muongoke, mfikie katika uongofu. Bilmu'minin raufur rahim, na kwa waumini ni mpole mwenye huruma. Raufur rahim, raufur rahim ni mpole mwenye huruma. Waqal, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe isipokuwa ni kuwa rahma kwa viumbe, wewe uwe ni rehma kwa viumbe. Wama arsalnaka, hatukukupeleka wewe, hatukukutuma wewe, illa rahmatan lilalamin, ila tumekutuma wewe kuwa ni rehma kwa viumbe wote, kwa walimwengu wote na viumbe wote. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Bila shaka leo ni tarehe 8 ya mwezi wa Safar mwaka wa 145 400 wa alf min alhijra, 24 8 23 23 20. Naam, barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.